Niseme na ninyi neno hili kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu anampenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Sasa akisema atoae, angeishia tu apandaye haba atavuna haba, usingeelewa anaongea juu ya kitu gani. Lakini anaposema apandaye haba atavuna haba, na anaposema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Moja kwa moja unaelewa anachozungumzia ni masuala ya kutoa. Lakini pia haishii hapo. Haishii hapo. Anapoendelea kueleza kwamba atoae kwa moyo mkunjufu, na Mungu kwa tendo lile la yule mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu, anasema Mungu anaweza sasa kumjaza neema kwa wingi, ili huyo mtu akiwa na riziki, akiwa na utoshelevu wa mahitaji yake ya kila namna siku zote, yatakayomsaidia azidi sana katika kutenda matendo mema. Anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa watu, amewapa maskini, haki yake inakaa milele. Anatumia mfano huu kwa Wakorintho wanaoelewa swala la kutoa. Kwa haongelei apandaye haba kwamba anazungumzia mbegu za mahindi, kwamba anazungumzia mbegu za mpunga, hata kama mfano ni wa kupanda. Anazungumza juu ya matendo ya watu na anaongea kwenye madhabahu. Anazungumza juu ya moja ya matendo ya ibada ya waabuduo halisi, na moja ya matendo ya ibada ni kumtukuza Mungu, kumpa Mungu sifa kwa njia ya sadaka, kwa njia ya matoleo, kwa njia ya sadaka. Na sadaka sio lazima iwe hela unayotoa kwenye kikapu. Maana wengi wakisikia sadaka wanawaza juu ya hela, wanawaza juu ya vitu. Sadaka ni jumla ya matendo yote unayoyatenda kwa Bwana. Matendo yote ya ibada unayoyatenda madhabahuni ni sadaka. Haleluya. Hata waliomaliza kuimba hapa walikuwa wanatoa nini? Wanamtolea Mungu dhabihu za sifa. Haleluya. Hata yule aliyetoa masomo hapa, aliyekuwa anatusomea hapa, anampa Mungu dhabihu ya ufahamu aliyopewa na Bwana, elimu yake, akili. Ndio maana nampenda Bwana kwa nguvu zangu na kwa akili zangu na kwa moyo wangu na kwa kila kitu nilicho nacho. Haleluya. Hata ile umetoka kule ulikotoka, umejipa nafasi ya kuja kutulia mbele za Bwana namna hii. Ule muda umeutoa, ule muda ulioutoa uko hapa, hiyo ni sadaka. Lakini shida yangu hapa si tu sadaka. Nataka tujaribu kutafakari, kwa sababu mimi ninazungumzia imani inayokuhakikishia kama unatoa sadaka yenye thamani ya mbegu, maana yake wewe mtoaji una matarajio tayari. Matarajio yapi? Unataka kuvuna, unataka kupokea. Unapokea kutoka wapi? Unapokea kwa sababu lile tendo lako ulilolitenda umelitenda kwa imani. Ukiimba kwa imani utapokea. Ukiimba kutimiza ratiba huna unachopokea. Ukiabudu kwa imani utakutana na Mungu unayemwabudu. Ukiabudu kama unatimiza ratiba ya ibada huna utakachopokea. Haleluya. Na shida tulio nayo, watu wengi wanayo matendo, wanatoa sadaka, wanaimba, lakini hawafanyi hayo wanayoyafanya kwa imani. Hawafanyi hayo wanayoyafanya kwa imani. Unaposikia apandaye haba, hazungumzii haba kwa maana tu ya uchache, anazungumzia haba kwa maana ya bila imani. Unayo matendo kwa Mungu sawa, lakini hauyatendi kwa imani. Unatoa sadaka madhabahuni sawa, lakini hautoi kwa imani. Unamwimbia Mungu sawa, lakini hauimbi kwa imani. Unamtumikia Mungu sawa, lakini hautumiki kwa imani.
Imani ipi? Imani inayokuhakikishia mavuno, inayokuhakikishia kupokea, inayokuhakikishia kupata kitu kinachotokana na tendo lako unalolitenda mbele za Bwana kama sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa yako mambo kadhaa hapa ya kuzingatia unapotoa sadaka yako kwa imani, iwe ni zaka, iwe ni dhabihu, iwe ni matendo unayoyatenda, ni sadaka ya kufagia hili kanisa, ni sadaka ya kufanya usafi, ni sadaka ya kutoa kwa ajili ya jengo, chochote ambacho unakifanya kwa Mungu. Yako mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia, toa kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa kwa imani. Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa imani Habeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali ananena. Wote mnaifahamu stori ya Kaini na Habeli. Walienda kutoa. Kaini akiwa nyumbani hakulaaniwa, alikuwa amebarikiwa. Bwana asifiwe. Akiwa nyumbani kwake hakuwa na kesi yoyote na Mungu. Ila alipoenda, kama leo tungesema alipoenda kanisani, ndiko mahali alikoenda kulaaniwa. Inawezekanaje? Yaani ulikuwa nyumbani huko salama, unafika kanisani unalaaniwa. Inawezekanaje? Na hatujui ibada yao ilianzia wapi. Labda kulikuwa na matendo mengine ya ibada, labda walikuwa na nafasi ya, tuchukulie mfano, walikuwa na nyimbo wakaimba, akaimba vizuri. Kama alikuwa na somo wamesoma, akasoma vizuri. Alisikiliza mahubiri akasikia vizuri. Ikafika wakati wa yeye kuonyesha. Sawasawa na kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, tutaona kule mbele, wakati anaonyesha yale matendo yake kwenye swala la kutoa sadaka, Mungu anamuuliza ungetenda vyema. Maana yake ni nini? Alitoa sadaka bila imani. Sio tu ilikuwa chache, yani tangu maandalizi yake nyumbani mpaka anaenda pale pa kutolea sadaka, alitoa bila imani. Kwa nini alitoa bila imani? Kwa hiyo ubora wa sadaka haukuwa kwenye kiwango cha wingi wa sadaka aliyoitoa. Ubora wa sadaka yake ulitegemea imani alionayo. Sasa tukisema imani, unaweza kufikiria tunaongelea kitu kidogo. Unaweza kusema, mimi mbona namwamini Mungu hapa nina 10,000, namwamini Bwana, hii ndio sadaka yangu. Na zaka leo 20,000, namwamini Bwana na nimeshaiweka, namwamini Bwana. Imani ni hivi. Biblia inasema hivi, Warumi ile 10:17 inasema basi imani ni kuwa na basi imani huja kwa kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa sikiliza, kama imani inakuja kwa kusikia, unaposikia kwa imani Habeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, unaelewa kitu gani? Unaelewa Habeli alitoa sadaka sawasawa na neno la nani? La Mungu lililotengeneza imani ndani yake. Imani ya kufanya nini? Ya kutoa sadaka. Haleluya. Kwa hiyo kama neno la Mungu linamtaka atoe fungu la 10 kwenye 100,000, Habili hakusema mimi napeleka 5,000. Akipeleka 5,000 itakuwa ni zaka ya Habeli, ila sio zaka ya Mungu.
Mnanisikia? Kwa kuwa ni zaka ya Habeli, inaweza kukutana na mchungaji wake, ila haitakutana na Mungu. Haleluya. Labda Mungu amekubariki, mshahara wako wa kwanza ni 500,000, na anataka upeleke malimbuko ya huo mshahara 500,000. Wewe unasema neno la Mungu linakutaka kupeleke malimbuko. Wewe unasema mimi nimesikia neno, naona nitapeleka 50,000. Itaitwa malimbuko, lakini haikutani na Mungu kwa sababu haukutenda sawa na neno la nani? Itakutana na mchungaji na itasomwa hapa kwamba Joktani Chunguru Chunguru ametoa 50,000, tunamshukuru sana. Na ndio maana sikia niwaambie, sio kila baraka anayekubariki mchungaji umestahili kubarikiwa nayo. Kwa sababu mchungaji hana baraka yako. Baraka yako iko kwa Mungu ukitenda sawa na neno lake. Haleluya. Ukumbuke mchungaji anachokubariki hakubariki kwa jina lake. Kwa hata ukiwa na rafiki na mchungaji sio atakubariki kwa sababu ni rafiki yake. Yeye ni representer, anawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo akisema Mungu akubariki na kukulinda, usije ukafikiria ni mchungaji anakubariki. Wewe ji question mwenyewe, nimestahili hizo baraka za Mungu? Maana za mchungaji unaweza ukazistahili, za Mungu. Mchungaji akisema, Bwana bariki matoleo haya tunayoyaleta mbele za uso wako, bariki na wale waliokutolea. Usije ukasema nimebarikiwa kwa sababu mchungaji amesema. Fikiria kama kungekuwa na kuhani wakati Kaini anatoa sadaka, inawezekana asingeona udhaifu wa sadaka ya Kaini, kwa sababu ni nani anayejua kwamba umetoa bila imani? Ni mchungaji wako. Ni nani anayejua kwamba umeimba bila imani? Ni mchungaji wako. Ni nani anayejua kwamba umepiga magoti bila imani? Ni mchungaji wako. Ni nani anayejua kwamba umekula sakramenti bila imani? Ni mchungaji wako. Kwa hiyo unaweza ukawa na matendo ya kiibada, unaweza ukawa na matendo ya kidini, lakini ukageni nothing, ukaambulia zero. Kitu gani kinatokea? Yote umeyatenda bila imani. Unakaa hapa kanisani unaboleka, una imani, una mpango wa kukutana na Mungu, umekuja kukutana na mchungaji. Ukikaa kaa hivi unaangalia saa. Huyu anatumiaga masaa mawili. Hivi ni saa ngapi? Unaanza tu kuboleka hapo. Utatoka tu umeboleka. Wenzako wanasema haleluya, walikuja kwa imani na wanataka wakutane na Mungu kwa imani. Sema amen. Sasa fikiria, ameenda kutenda tendo mbele za Bwana bila imani, amelaaniwa. Amelaaniwa. Unazisomaga zile laana za Kaini. Hana kikao duniani, kila atakayemwona atakuwa kinyume naye. Unazisikiaga hizo laana. Kazipata wapi? Kwenye chombo cha sadaka. Watu wakikuimbia twamtolea Bwana kwa furaha, wewe unaenda ukiwa umemwibia Bwana. Pale haukutani na baraka pale. Haleluya. Hebu haleluya. Mbona kama mnatia huruma, nibadilishe mahubiri? Pigieni Yesu makofi. Pigia Yesu makofi hata kama mahubiri ya leo hayashangiliki. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ubora wa dhabihu, ubora wa tendo lolote analotenda mtu anayemwamini Mungu madhabahuni, alitende kwa imani. Na hiyo usifikirie ni kwako tu, hata watumishi. Kuna mchungaji anakaa hapo anamtumikia Mungu si kwa imani, ana manunguniko, hawezi kukutana na hizo baraka ambazo Mungu amezikusudia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anasogea hapa kuimba, anaimba kwa kulazimishwa, huwezi kukutana na hizo baraka ambazo, na kwanza huwezi kuweka huo ubora. Kwa nini? Kwa sababu unatenda bila imani. Mwangalie jirani yako, mwambie, vipi leo umejipangaje? Kwa imani au umekuja kwa pasta? Jipigie makofi kama umetenda kwa imani. Ongeza makofi ya kueleweka. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Yesu nisaidie.
Lakini jambo la pili la kuzingatia, hata hiyo imani yako, ninaposema toa kwa imani, imani yako usiiweke kwenye sadaka unayoitoa, iweke kwa Mungu unayemtolea. Hapa tuwekane sawa hapa, maana nikisema wengine toa kwa imani, kwa hiyo ukitoa zaka kamili unaweka imani kwenye zaka kamili. Weka kwa Mungu unayemtolea. Imani yako iweke kwa nani? Kwa Mungu unayemtolea. Kwa nini nakwambia iweke kwa Mungu? Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza, unaona jambo la ajabu sana. Biblia inasema ikawa hapa baada ya hayo Mungu alimjaribu nani? Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akaitika, mimi hapa. Akasema okay, mchukue Isaka mtoto umpendaye, mwana wako wa pekee, nenda naye mpaka mlima ule nitakao kuonyesha, kamchinje awe sadaka, kamtoe awe dhabihu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Fikiria, hebu fikiria pamoja na mimi. Isaka yupi kwa mfano? Isaka aliyesubiriwa kwa miaka ile yote. Isaka ambaye Bibi Sara amempata akiwa ameng'oka meno kwa muujiza. Isaka ambaye hata mzee mwenyewe kampata akiwa amekongoroka kwa muujiza. Hebu tuachane na Isaka. Hivi kwenye akaunti yako una ngapi? Alafu usiku usikie upepo unavuma, alafu unashtuka unasikia sauti, we Joktani, Joktani, unaitika ha? We nani? Sasa mi Mungu, mi Mungu. Alafu umejua Mkristo, umejua na staili za kumwambia, sema mtumishi wako anasikia. Anaambia naenda benki kachukue milioni 10 kesho zipeleke kanisani. Eh? Unaweza ukaingia maombi, shindwa shetani, pepo mchafu toka. Mimi najua ili pepo linanijaribu. Wakati huo sio milioni 10 tu, labda ndio una mafundi saiti. Maana usimuone Isaka. Isaka alikuwa amebeba ahadi zote ambazo Mungu. Kwa hiyo Ibrahim hamwangalii Isaka, anamwangalia kama baraka ya mataifa. Na ghafla kuna sauti inamtaka achinjwe. Inaeleweka? Kama Ibrahim angeweka imani yake kwa Isaka, asingempeleka. Lakini ukisoma Waibrania 11 hiyo hiyo 17 inasema kwa imani Ibrahim alipojaribiwa amtoe Isaka kuwa sadaka, alimwamini Mungu kwamba hata akimtoa Isaka Mungu anaweza kuinua au akamleta tena kutoka kwa wafu. Kwa hiyo shida yake haikuwa Isaka, shida yake ilikuwa Mungu aliyempa Isaka. Kitu gani kinakufanya leo wewe unaweka imani kwenye fedha ulio nayo, unaweka imani kwenye sadaka ulio nayo? Shida yako unajaribu kupima ukubwa wa sadaka yako, unadhani sadaka yako ni kubwa, si sasa ni kubwa kuliko Mungu? Au unaifikiriaje? Labda una bageni juu ya Mungu na sadaka, unawaza kwamba hivi mimi, kuna watu wanaona sadaka yake ina thamani kubwa. Sikiza nikwambie, hata ukitoa sadaka ukajenga kanisa hili peke yako, usije ukajaribu kuweka imani yako kwenye sadaka. Weka imani yako kwa Mungu. Haleluya. Weka imani yako kwa nani? Na wala usijaribu kwenda mbele za Mungu. Sisi tunawakutaga watu wanakuja, anakuambia mtumishi, ninaomba Mungu anipe mtoto. Nilienda kule kuombewa, nikatoa mbuzi ili nipate mtoto, sijapata. Nikaenda kwa mtumishi mwingine, nikatoa 200,000 nipate mtoto, sijapata. Nashangaa Mungu kwa sababu mimi. Unamcheki huyu mtu maisha yake ya kiroho, unagundua hana imani, hajaokoka, hana mahusiano na huyo Mungu. Anajaribu kutoa sadaka, anafikiri anaweza kununua kitu kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna vitu vinavyouzwaga kwa Mungu. Amini kwanza. Haleluya. Sio gulioni kule unaenda na 2000 unarudi na jeans. Hapana, kule imani kwanza. Usiweke imani yako kwenye sadaka. Na hapa sio tu kwenye sadaka, pia usiweke imani yako hata kwenye kipawa ulicho nacho.
Usiweke imani yako kwenye kazi ulio nayo. Usiweke imani yako kwenye mafanikio ulio nayo. Weka imani yako kwa Mungu aliyekupa. Hivyo vinaweza vikayeyuka, na Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini yeye hapiti kamwe. Haleluya! Nyumba yako inaweza ikabomoka na mafuriko, lakini Bwana habomoki. Mume wako anaweza akafa hata kesho, lakini Bwana hafi. Mke wako anaweza akafa, watoto wanaweza kacollapse, lakini Mungu anaishi milele. Sasa vipi kama umeweka imani? Wengine wanasema, na wengine wanataka wawekwage imani. Mwamini Mungu kwanza. Ndio wale wanaoamini vitu. Kama umeweka imani 100% imani yako iko kwenye biashara yako. Uko hapo unapigiwa simu, duka limeungua, na wewe unaungua hapa. Moyoni lazima utaungua, tutakuokota hapa, tunakupeleka mochwari. Kwa nini? Uliweka imani kwenye vitu. Mwamini Bwana. Haleluya. Mwamini Bwana. Sema na mwamini Bwana. Haleluya. Hebu shauti, sema na muamini Bwana. Weka imani kwa Mungu. Iweke imani kwa Mungu. Jambo la tatu la kuzingatia unapotoa sadaka kwa imani kama mbegu itakayokusababishia mavuno, toa kwa unyenyekevu. Mathayo 6:1-4. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unazungumzia masuala ya utoaji wa sadaka. Unazungumzia kwamba utoapo sadaka usipige nini? Panda mbele ya sadaka yako. Usipige panda. Haleluya. Ngoja tusome huo mstari. Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6. Mimi ninaamini kuna mtu Mungu anaongea naye hapa. Sema amen. Sema amen. Anasema angalieni mnapofanya wema msifanye machoni pa watu kusudi mtazamo na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, labda ulitoa bati 20 miaka 8 iliyopita, lakini unatamani kila mtu anayekuja ajue, kila mtu anayekuja ajue kwamba unaona zile bati zangu, zile zangu nilitoaga mimi, bati 20 hizi za upande huu zote ni za kwangu. Au ulitoa malumalu zote hapa, ila unatamani kila mtu, yani hao wanajua si walikuwepo. Sasa kila mgeni anayekuja unataka watu wakuelewe kwamba zile malumalu yani ndio mimi. Labda ulitoa tofali 10,000 miaka hiyo, lakini unataka mpaka leo watu wakifika. Sasa tunakuuliza jambo moja, wewe ni mwanasiasa, kuna cheo unakitafuta kwa toleo hilo? Kama unataka baraka za Bwana, kwa nini unapiga panda? Kwa sababu ukipiga panda ni kiashiria kikubwa sana umetoa, lakini bila unyenyekevu. Nitawapa mfano, na niliwapa ibada ya kwanza na nishai kuwapa, si kama mnakumbuka. Ngoja nirudie tena, utakusaidia. Niliwahi kufanya semina kanisa moja hivi kipindi fulani hivi cha njaa njaa, mwezi wa pili. Ibada ilikuwa nzuri ile, na ilikuwa ibada ya juma lile tunapoanza juma takatifu. Sasa watu wamekuja hapo, kipindi hicho sio kizuri sana. Watu wamekuja hapo, tumemaliza ibada, tumetoka nje. Kipindi cha masika masika hiki ambayo sio kizuri. Mtu mmoja kwenye tauni hiyo ana hela hela, ameleta kiroba cha sembe kama sadaka. Na tumetoka nje, wanafanya mnada, akakinunua tena yeye. Na akaomba maiki, akaomba maiki. Halafu akakishika hivi. Akasema, jamani, Bwana asifiwe. Watu wakaitikia amen.
Anasema hebu kinyanyue vizuri. Yule anayemnyanyulia akanyanyua. Anasema mtu ambaye nyumbani kwake anajua amelala njaa aje achukue unga huu hapa. Ungeenda? Tendo lake ni zuri sana, lakini nani angeenda? Waafrika jeuri, nani angeenda? Maana yake ukienda wewe umelala njaa. Kulala njaa si mbaya na si shida, lakini unamuona angeweza kufanya hayo hata kwa siri, lakini ametaka. Kwa nini ametaka iwe public? Kwa nini? Yuko Mungu aonaye sirini. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana kwa wale ambao wanatoa kwa unyenyekevu, hata akikutendea wema ikatokea mbele ya safari mkazinguana, hata taja wema aliyokutendea. Amefanya, imetosha. Hata Waswahili wanasema tenda wema alafu haleluya. Shukrani inatoka kwa nani? Toa kwa unyenyekevu. Kama ni vipawa, toa kwa unyenyekevu. Kama ni utumishi, toa kwa unyenyekevu. Sisi wachungaji ndo tunakuaga na hiyo lugha ya kiburi. Si mnaijua lugha yetu ya kujisifia? Nilipokuwa Ifakara nilinunua viwanja, nilijenga nyumba, nilijenga kanisa. Uongo. Nilitoa hela wapi mimi zote hizo? Kwa nini nisiseme nilipokuwa Ifakara tulijenga, tuli. Na kuna watu hata kwenye familia hawatumii hilo neno la wingi, wanajiweka wao kama peke yake. Mimi nime, nili, nili, nime, nili. Kwa nini useme tume, tuli, tume, tuli, tuli, tume? Kiburi. Fanya kwa unyenyekevu. Haleluya. Mungu anawakweza wanyenyekevu, anawainua wanyenyekevu, anawapandisha wanyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu, kama unajitoa bila unyenyekevu, unatoa sadaka bila unyenyekevu, utazihesabu, utazikaunt, utajilinganisha. Haleluya. Hebu ushawahi kuona hata unaomba, mtu anaomba maombi, nataka niombe ni mzidi ya Guinness, nataka niombe, nataka nihubiri kuliko fulani. Kiburi. Fanya kwa unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Siku moja mimi niwahi kutana kituko kimoja, mtu mmoja kaja nimwombee, tuko kwenye mkutano, ni vizuri, lakini sasa iliniuma kidogo. Akapiga magoti sema nataka Mungu aniinue, lakini nataka uniombee niwe mhubiri nikushinde wewe. Ha! Nikasema tunashindana na mimi tena? Bwana asifiwe. Jambo la nne la kuzingatia, ilikuwa la tatu ile. Jambo la nne la kuzingatia, toa kwa upendo wako kwa Mungu. Haleluya. Sawa sawa na kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamwambia Musa, Biblia inasema Mungu akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba watanitolea sadaka, na ninyi mtatoa sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Jamani, hivi ushawahi kufanya mambo wewe ukiwa unapenda? Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Hivi wababa hapa wananielewa sana, Hasa wale walioishi kijijini watanielewa zaidi. Kuna zile nyakati zimepita zile, si hapa wazee tumebaki wangapi? Si mimi tu na mzee Lubeleje. Kuna zile nyakati zilipita zile, hakuna simu. Mnazikumbuka hizo nyakati? Hakuna kutext. Naona mwenyekiti wa vijana wa kwaya ananiwekea msisitizo, anaelewa. Ule wakati hakuna cha Philips, au hata kama zilikuwepo hazijakufikia sasa. Unahitaji ukutane na mchumba wako unayempenda sana, wife material unayemwazia amejaa moyoni. Fikiria, hakuna SMS, hakuna nini, na unampenda. Hivi unajua maisha yalikuwa sio marahisi.
Anakaa katindiuka, wewe uko kibaoni, hakuna bodaboda, hakuna baiskeli. Unatamani ungecommunicate naye, ungeongea naye. Unajua zamani kulikuweko na zile simu, unasema tutakutana kwenye mti fulani, nikiwa nimepita ujue nimepita, utaacha nimeacha tawi la mti, utajua nimepita. Sasa sijui watu kama wanakumbuka hiyo communication, hamkuwepo wengine. Lakini fikiria saa hiyo hauna simu, kwa hiyo unataka uende ukaongee naye hata usiku, wakati labda hauna Yesu, hauna maadili, unataka uende ukaibe. Sasa unaenda kwa mchumba wako kwenye dirisha analolala, sijui iwe ni Ifakara, kuna mbu kama kawaida na manyunyunyunyu yanapiga, wewe uko hapo nje, huna simu, uko zako. Na hiyo suu yenyewe uwe na adabu, maana unaweza ukawaamsha wenye nyumba. Unaweza ukafanya imefika kwa baba mkwe katokea mlango wa pili. Kwa hiyo hata hiyo uko unasikia we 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 eh? Kinachokugharimisha, huogopi mbwa wa nyumba hiyo, huogopi vijana wa kiume wa nyumba hiyo. Kinachokupa matendo hayo ni upendo unaompenda huyo mtu. Utanyeshewa, utaliwa na mbu. Na wazee wenzangu wanaelewa hapa, sio kila siku utakayoenda atasikia. Utakuta kalala usingizi wa jana, au alikwambia tuko peke yetu, kumbe ndo wageni wamekuja, si hamna simu. Siku hiyo kalala na bibi yake na mama yake na babu yake wa babu. Wewe mpaka saa 8 unageuka patupu. Kinachokutabisha ni nini? Upendo. Ukipenda utajitoa. Haleluya, haleluya. Kiboko nasikia ni siku hizi mtu yuko tayari ananing'iniza funguo. Hizi simu hizi ndio usiseme iPhone macho matano, wengine hamna hapa, za watu waliosadikika wamewapenda, wamewanunulia. Haijulikani utakuja kumsaidia nini. Kakwambia tu kwa kweli nakupenda sana simu hiyo, Nakupenda sana kasuke 30,000. Mungu anawaona. Wengine hawaishii hapo, mtu ananing'iniza funguo anaenda kumpa mwanamke, hata muoa, hajui atakuwaje, anasema yani nakupenda, moyo unadundia huku, chukua gari. Biblia inasema kila mtu anayempenda Mungu ana sadaka ya Mungu. Kama humpendi Mungu huna, tunakulazimisha wewe. Wewe tunakutaabisha tu. Ukimpenda Mungu unacho cha kumtolea. Humpendi Mungu huna. Mwangalie jirani yako, mwambie unampenda Yesu. Upendo. Anasema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Hatutoi hela kwanza, tunatoa moyo kwanza, umpende Mungu, halafu vingine hivi vitaenda tu. Haleluya, haleluya. Na ukiwa na matendo yoyote nje ya upendo, wewe ni mtumwa kwenye hayo. Utamtolea Mungu kama mtumwa, utamwimbia Mungu kama mtumwa, haina ladha moyoni mwako kwa sababu haumpendi Mungu. Hata wale wanaofanya kazi ambazo hawazipendi ni watumwa kwenye kazi hizo, haziwezi kuwa na baraka kwao. Ukimpenda Mungu utamtumikia kwa furaha, utamtolea kwa furaha, na matendo yako yatakuwa mbegu. Na Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale wanipendao. Ukitenda mambo kwa Bwana kwa upendo, Mungu naye anakupenda. Wangapi wanapenda kupendwa na Bwana hapa? Wangapi wanapenda wapendwe? Kazi yako ipendwe, biashara yako ipendwe, na wewe mpende Bwana. Yaani kuna watu tukipima hapa upendo wenu kama kwa asilimia hivi, kwa Mungu sasa hivi upendo wako umebaki asilimia ngapi? Yaani mwingine tu anachungulia nje, kuna manyunyu, siendi kwa Mungu, siendi, napenda Mungu ila sio kivile. Lakini Jumatatu kazini nasema kuna manyunyu, we kazi za watu zile. Upendo, upendo. Kuna watu wamefanya mambo katikati ya hatari kwa sababu ya upendo, hajali.
Haleluya. Analoana, anafanya, anasema hamna shida wala. Inapenda hii. Watu wanafanya hata mazoezi na mvua kwa sababu anapenda. Mpende Mungu. Haleluya. Kuwa na Wakristo wanayemwabudu Mungu wasiyempenda ni kazi sana. Ukiwaambia piga magoti wanasema anatuonea mchungaji. Simama, sema nimechoka. Yaani hamsemagi tu siri yenu. Piga makofi, sema nimechoka. Sema haleluya. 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 Mguse jirani yako mwambie Yesu anakupenda. Mchungaji nimechoka. Je, Yesu anakupenda hivyo hivyo? Mpende Mungu. Haleluya. Haleluya. Jambo la sita. Ni la tano eh? Jambo la tano. Jambo la tano la kuzingatia, una imani yako inayokuhakikishia mavuno. Kumbuka nakwambia mambo ya kuzingatia kwenye imani inayokuhakikishia mavuno unapotoa sadaka kwenye madhabahu kama mbegu. Yaani nataka ulipe thamani tendo lako unalolitenda kwa Bwana, usitende kwa hasara. Unafanya kitu leo, kichukue ni mbegu itakayokusababishia matokeo. Usifanye mambo kwa Mungu kiholela, fanya kama sehemu ya kutafuta matokeo, kwa sababu kila tendo lako limepewa thamani mbele za Bwana. Toa kwa kuweka hazina. Ni jambo la tano eh? Toa kwa kuweka hazina mbinguni. Toa kwa kuweka hazina mbinguni. Sasa mimi nimesema si tu mbinguni, maana nikisema mbinguni neno hili litakuchanganya. Wengine wanafikiria sasa huko mbinguni mpaka nikazikutage leo. Toa kwa kuweka hazina katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Tuna mstari hapa tunasoma, labda ngoja ni usome huu mstari, unaweza kuwa unawachanganya watu wengi. Ni hiyo hiyo Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo 6. Injili ya Mathayo 6 mstari wa 19 na 21. Biblia inasema maneno haya: jiwekeeni, msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakuwapo na moyo wako. Sasa mnisikilize hapa, maana wengine wakisikia neno hili wanasema sasa tunaweka mbinguni. Nilisikia mwenzangu mmoja anasema, sikujua, anasema huko mbinguni tunajenga magorofa na kila kitu na tutaenda kuingia. Kwa hiyo unapotoa 500 umeweka tofali, tukifika siku hiyo huo mji utakuwa mbaya. Haleluya. Jamaa mmoja yuko anaandaa makao kule, hajaishiwa matilio. Haleluya. Matilio yote yamekamilika kule. Lakini hapa anachozungumza, anaongelea kuweka hazina katika ulimwengu wa roho. Kama anavyosema kwamba zaka ni funguo ya kufungua milango ya baraka. Kama anavyosema malimbuko ni sadaka ya kulinda baraka za mtu. Kama anavyosema dhabihu ni sadaka inayokupimia kiwango cha baraka unazotakiwa ubarikiwe nazo. Hapa anasema wekeni hazina mbinguni, msiweke hazina duniani. Kwa nini? Anasema duniani kuna uharibifu, lakini mbinguni hakuna uharibifu. Okay, ngoja niseme hivi. Wangapi mnaamini baraka zenu zinakaa ulimwengu wa roho? Wangapi? Kama uamini usinyoshe. Wangapi mnaamini baraka zenu, yani mafanikio, baraka zako zote ziko ulimwengu wa roho? Okay, sawa. Kama ziko ulimwengu wa roho, unatumia mbinu gani kuzipata? Kwa sababu wewe uko ulimwengu wa mwili, baraka zako ziko ulimwengu wa roho, unatumia mbinu gani kuzipata? Inawezekana tunaposema baraka zako, labda tuchukulie ulimwengu wa roho, una magari yako, una nyumba zako, una mume, una mke, una watoto. Ulimwengu wa roho yako, maisha yako yote kama yalivyokusudiwa na Bwana.
Wewe uko ulimwengu wa mwili, unaingiaje? Unaingiaje kule sasa mpaka ukazichukue? Kuna vitu vingi, si ndio? Kimojawapo ni sadaka. Haleluya. Kuna vitu vingi, kimojawapo ni nini? Ni sadaka. Ndio maana ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 anasema hivi, atakupa na hazina za sirini, mali za gizani zilizofichika. Maana yake hizo mataifa hawazioni, wale wasio na ufahamu hawawezi kuziona. Anasema ili ujue mimi nimekuita kwa jina langu, nitakupa, ninazo hazina za sirini. Vitu unajua, inawezekana wewe uko Ifakara unasema hivi, Ifakara ni jiwe. Halafu kuna mtu mwingine Mungu anamwambia kuna hazina hapa za mali za sirini zilizofichika. Yeye anaona Ifakara ni paradiso. Shida sio Ifakara, shida ni wewe una maarifa kiasi gani ya kuingia ulimwengu wa roho. Na unaingiaje ulimwengu wa roho? Kiasi ambacho umewekeza hazina kwa Bwana ndicho kiasi kinachoamua madirisha ya mbinguni yafunguke kwa kiasi gani juu yako. Kiasi unachojiachilia kwa Bwana, kutoa dhabihu, kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kutenda matendo yako kwa Mungu kwa imani, ndicho kiasi, ndicho kiwango kinachoamua Mungu aachilie baraka kwako kwa kiasi gani. Haleluya, haleluya. Sasa cheki shauku yako ulionayo ya kubarikiwa, madude unayotaka yatokee kwako, na kiwango chako cha kuwekeza kwa Mungu, kiwango chako cha kutenda matendo kwa Mungu kwa imani, kama ni maombi kwa imani, kama ni kutoa sadaka kwa imani. Maana yake kwa nini nasema kwa imani? Sawa na neno la Mungu. Kama unaomba sawa na neno la Mungu, kama unatoa sawa na neno la Mungu. Acha kumwendea Mungu kidini dini. Mungu sio Mwangilikana. Mungu wewe mwabudu na matege yako ya Anglikana kama utakutana naye. Sisi tunakwambia, wewe unasema sisi Anglikana tunafanyaga hivi. Haya, fanya. Fanya sawa na neno la Mungu. Anglikana inakusaidia kutenda sawa na neno la Mungu. Ndio maana Anglikana tunaamini katika neno la Mungu. Fikiria kama sisi tunaamini katika neno la Mungu, alafu kuna Mkristo haamini katika neno la Mungu, anatenda nje ya neno la Mungu, anataka baraka zilizoshindiliwa na kusukwasukwa na zimwagike, ila katika mshahara wake wa milioni 1 anatoa zaka 10,000. Alafu anasema Bwana wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, haleluya, lete baraka Bwana. Alafu unasubiri mchungaji Songela aseme Bwana akubariki sana, awabariki waliomtolea. Haya, hujatoa kwa imani, umepoteza. Umepoteza. Mpime Habili na Kaini. Unaweza ukaondoka kanisani kama Kaini. Shida sio mchungaji wako, shida ni wewe mwenyewe. Na unaweza ukaondoka kanisani kama Habili, umebarikiwa. Kwa nini? Umetoa iliyo bora kwa imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ninaonaga, unajua kanisani tunakuwa na vikundi vingi, tuna maidara nyingi. Unaona umaki wanavyovutana hii Jumatano, hey, jamani hake, watu kwa sababu hawapendi, hawajisikii, wanavutana we, na wengine nao wanaokuja wachache wanakwazika, wanafutana futana. Kwa nini? Kama watu wanapenda Bwana, unaongea mara moja tu hawa hapa. Kwa sababu kwenye yale wanaoyapenda wanakutana, wala hakuna mtangazaji. Hivi jana nyie mlivyoenda kwenye dabi ya Kariakoo mliitwa na barua? Kila mtu alienda. Kila mtu unashangaa tu, hata bodaboda wanapaki, abiria anaambia niko busy kidogo. Haleluya. Haleluya. Weka hazina. Vile unavyovihitaji viko rohoni, hauwezi kuviendea kama hauna maarifa ya kiroho. Na kama unaishi kwenye Ukristo kwa janja janja, humkomoi mtu.
Maana janja janja ni ile ambayo tumezoea hapa kibongobongo. Foleni yako ilikuwa ya 7, unataka uwe wa kwanza. Kanisani nako unapiga piga kona, mara leo, mara mi leo, leo sijisikii sana kutoa zaka kivile. Leo ngoja Mungu ale 5, zaka yangu ilikuwa laki, lakini Mungu kula 5 kidogo, subiri kidogo Mungu. Haya, hamna shida, haukomoi mchungaji wala haukomoi kanisa unalosali, unajiharibia. Sasa kwa nini wewe umeshinda, umekuja mpaka hapa, alafu unataka kujiharibia hapa? Hebu kasirika leo, sema sijiharibii tena. Sema sijiharibii tena. Ila anasema mchungaji akikazana kazana hapa, kama nitamuelewa aachie hapa nisije nikatoa kweli. Utajiharibia wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, toa kwa kumtumikia Mungu wala sio mali. Kutoa ni kiashiria kimojawapo cha kutumikia Mungu, cha kumtumikia Mungu. Ukisoma Mathayo huyo huyo, mimi nilikaa sana kuna Mathayo sura ya 6 hiyo hiyo 26, 24, anasema huwezi kutumikia mabwana wawili, huwezi kutumikia Mungu na nani? Na mali. Yaani mali ni baraka. Sasa wewe unamgeuza kuwa Mungu. Kazi ni baraka, wewe unageuza kuwa Mungu. Kipawa ni baraka, wewe unageuza kuwa Mungu. Ukishaona kipawa chako ni kikubwa kuliko Mungu, achana nacho. Haleluya, kitoroke. Ukishaona kazi yako ni kubwa kuliko Mungu, yaani ukiona kazi ulionayo inampangia Mungu, inamnyima Mungu ibada. Unajua nyinyi hamjui, kuna watu ili umwajiri lazima muongee juu ya Mungu wake. Anakuuliza nafasi ya kusali nitapata? Haya. Anakuambia tujuane mapema, mimi naenda Jumapili nitakuwa naenda ibada. Sema sawa. Sema bwana hilo muandike. Anasema hamna shida tu wewe. Leo tuna Wakristo wangapi hawasali kwa sababu ya kazi zao? Namfahamu mtu mmoja tu mkubwa mkubwa kwenye nchi hii. Aliwahi kuzinguana na mtu mkubwa mkubwa mwingine. Akamwambia sasa leo ni ibada, huko siendi. Sema lazima sasa, siendi, naenda kumwabudu Mungu. Kazi gani hizi mpaka Jumapili? Mimi leo naenda kumwabudu Mungu. Akasema sita kwa sababu ninamwabudu Mungu. Ndugu yangu wewe usingeniona bila Mungu. Na ukitaka leo nikaharibu hiyo kazi yenyewe niite uone. Leo ni siku ya Mungu. Haleluya. Sasa kuna watu kumwabudu Mungu kwao wanaona ni kama kitu kinaweza kutokea ama kisitokee. Yaani ni kama ikitokea sawa, lakini hata ikitokea pia haijatokea. Yaani kuna mtu kumwabudu Mungu kwake kunaweza kukashindikana kwa sababu ya kupika maandazi tu. Yaani kuna siku watu wanaambia pika maandazi leo, haya basi sali, haya. Yaani kumeshindikana kwa sababu ya maandazi. Kumwabudu Mungu kwako, hakikisha kwamba mali, vipawa, vitu visije vikachukua nafasi ya Mungu ukaviabudu. Anasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu kama alafu tena ukatumikia mali. Mali ibaki kuwa baraka, isibaki na nafasi ya ibada kama Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na jambo la saba na la mwisho hapa, toa sawa na maelekezo ya neno la Mungu. Toa sawa na maelekezo ya neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Toa sawa na maelekezo ya neno la Mungu. Inataka kufanana, lakini hapa nimekwambia utoe sawa na maelekezo ya neno la Mungu. Ni imani ile ile, lakini nataka nikuwekee maelezo kidogo hapo. Mstari wa 7, Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nawe inakutamani wewe, Walakini ya kupasa uishinde. Kwanza ndani waambie watumishi wa Bwana, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu ni moja ya vita kubwa sana ambayo shetani anapigana nayo, asingetaka itokee. Sasa hapa angalia, waangalie waumini hawa wawili. Nataka uangalie kama waumini leo. Habeli na Kaini, hawa ni waumini. Wachungaji wao tuchukulie ni Adam na Hawa. Waliwafundisha masuala ya ibada, wamewafundisha na masuala ya kutoa kama matendo mamojawapo katika ibada. Sijui walienda vizuri kwenye kusifu, sijui walifanya nini kingine vizuri. Wakafika kwenye kutoa sadaka, chombo kikawekwa, sijui kilikuwa kama hiki, kikawekwa. Wale wawili wakaenda kutoa kwenye chombo, sijui kama hiki. Wawili wameenda kutoa kama hiki. Mmoja ametoa, amebarikiwa. Kwa nini amebarikiwa? Kwa nini amepata kibali? Ametoa sawa na maelekezo ya neno la Mungu, sawa na mafundisho yaliyofundishwa. Kaini amejiongeza, amesema mimi bwana, mimi wamesema neno la Mungu linasema debe, mimi napeleka kisado. Neno la Mungu linasema mzaliwa wa kwanza, mimi napeleka wa saba. Neno la Mungu linasema fungu la 10, mimi napeleka fungu la 1. Neno la Mungu linasema mavuno ya mazao kwenye gunia 10 nipeleke gunia, mimi napeleka debe. Moja ya swali la Mungu alilomuuliza, kama ukitenda vema hutapata kibali. Maana yake ni nini? Alifanya tendo kwa Mungu, lakini hakutenda vema. Hivi utajisikiaje utakapojua umeimba ila haukuimba vema? Umepiga magoti, umepokea sakramenti, umetoa sadaka ila haukutenda vema. Na kama Mungu alithubutu mwenyewe kuja kuongea na Kaini kwamba tenda vema, ana shauku kiasi gani kukuona wewe unatenda vema ili upate kibali? Manake Mungu anachojaribu kusema, anasema unamuona mwenzako Habeli, nimekuja na vibali vyenu wote wawili, lakini ningefanyaje na we Kaini umegoma kutenda vema? Kwa hiyo ulimwengu wa roho unanibana. Kweli mimi ni Mungu ninayebariki, lakini nikubarikije? Au nikubariki kwa sababu mchungaji wako Yona amesema nikubariki? Mimi nakutaka wewe utende vema. Na kutenda vema huku ni kutenda gani? Ni kutenda gani? Ndio kule tuliko kusoma kwenye waraka kwa Waebrania kwamba kwa imani ile 11:4, kwa imani Habeli. Maana yake neno imani haliji kama halijatokana na kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno. Alisikia neno lililomsaidia. Nikuulize swali, mambo yote unayoyatenda kanisani, unayoyatenda madhabahuni, unayatenda kwa mjibu wa kitu gani? Kama neno la Mungu linavyotaka au kama unavyoamua wewe? Nakuuliza, unatenda kama neno la Mungu ama unatenda kama unavyotaka? Na kama hautendi sawa na neno la Mungu, utambania Mungu wapi akupe kibali kwa lipi? Akulinde kwa lipi? Akusaidie kwa lipi? Kwa hiyo chagua leo, rafiki yako awe mchungaji au Mungu. Mbaya mchungaji naye anasema Mungu akubariki. Kwa hiyo bado mchungaji anakukutanisha na Mungu. Unamkwepea wapi Mungu? Na akikukutanisha na Mungu, Mungu akija amekuja na kibali, anaangalia ulivyotenda. Ulitendaje? Ulipopata nafasi ya kumwabudu ulitendaje?
Ulimwabudu, ulimsifuje? Ulimshukuruje? Ulimtoleaje sadaka? Ulipopata nafasi ya kuomba, ulipopata nafasi, yale matendo uliyoyatenda kwa Bwana uliyatendaje? Ndio anakukuta ulitenda kwa manunguniko. Labda ulienda jumuiya jana umenungunika. Umekuja na kanisani, kanisa lina mamichango, umenungunika. Sasa Mungu alikuja na kibali, alikuja na baraka, ndio maana yangu. Na alipokuja na baraka ameziweka hapo madhabahuni. Anamwambia mwanangu Yona, wakishatoa wabariki sasa. Sasa mimi nakubariki, lakini Mungu anasema ila sio wote. Huyu fulani hajatenda sawa, huyu fulani. Hivi jamani, ukitaka leo useme ukweli, tangu umeanza kusali hapa, mara ngapi umetenda mambo yanayokupa kibali kwa Mungu? Wangapi leo wamejiandaa kupata kibali? Mungu anawaona. Wangapi leo mmejiandaa? Hii ngumu. Wangapi mnasema sasa Mungu nisaidie, nitaendelea kutafuta nafasi ya kupata kibali kwako? Wangapi wanatamani wapate kibali hata kama leo sijajipanga? Ndio maana huo mstari unasema ukitenda vyema, manake kusudia. Ibada hauikuti hapa kanisani, ibada iko moyoni kwanza. Ibada unatoka nayo nyumbani kwanza. Lile kusudio ulilonalo ukija nalo hapa, tukipata waabuduo halisi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, wamejipanga kutenda mambo kwa imani, Mungu anakuja hapo. Mungu anadhihirika kwa hao watu. Haleluya, haleluya. Lakini wewe unaingia ibadani bado umevurugikiwa, bado si unawaza nini, bado si umebebana na nini. Hata wenzao wakisema Bwana huyo anashuka, unasema hivi, sasa atakuwa anashukia wapi? Haleluya. Wenzako wakisema kuna nguvu za Mungu hapa, unasema nini? Sasa nguvu za Mungu hizi zitakuwa ziko upande gani? Shida iko wapi? Shida unatenda matendo kwa Mungu pasipo imani. Without faith. Kama hauna imani rafiki yangu, hukutani na Mungu. Sasa Mungu wanaomwabudu yuko rohoni, lazima umwabudu katika roho na kweli. Kweli ipi? Neno la Mungu linalojenga imani. Imani ipi? Kila tendo unalolitenda kwa Bwana litende kwa imani. Siku nyingine nitakwambia mambo kadhaa ya kuzingatia, yapo mambo ya kukumbuka yako kama matano. Mambo ya kukumbuka unapotoa sadaka, kuna mambo kama matano ya kukumbuka kabla hujatoa sadaka. Nitakuja kukwambia hayo pia, yako kama matano hivi. Mungu akinipa kibali nitakuja kukwambia lengo langu ni nini. Lengo langu, ukitenda kitu kwa Mungu usikosee. Haleluya. Kusudia hivyo, usikosee. Halafu lengo langu ni nini? Usione kutenda mambo kwa Mungu kukosea kosea ni raha. Unajitafutia laana, unajiharibia mwenyewe. Jifanye kuwa we ni Mungu. Jifanye kuwa we ni Mungu. Si tumchague Mungu nani hapa? Awe huyu hapa. Nani awe Mungu hapa kwa muda? Tumuite Mungu moja. Baraka njoo. Jifanye we ni Mungu. Sasa fanya hivi. Jifanye we ni Mungu. Unawaona hawa? Hawa ni watu wako. Tuchukulie hawa ni wakanisani tu hapa. Labda wawe wote wamemaliza degree wote, na wana vyeti mkononi wanatafuta kazi. Mfano, na wewe leo jifanye kama umemaliza degree, chagua chuo. Wengine chagueni UDSM, wengine chagueni UDOM. Lakini mna mafaili yenu, mnatafuta kazi. Lakini mnamwamini Mungu, mnakuja madhabahuni. Sasa huyu tumchukulie mfano tu, bwana wewe sio Mungu, mfano kwamba huyu ndio Mungu. Mnamuomba na yeye anasema kazi nitawapa, ila mshahara wenu wa kwanza ni malimbuko, si ndio? Sema Bwana tutafanya, haleluya, tuko tayari Bwana. Halafu anawabariki, pa, mmepata kazi. Halafu sasa yeye amekaa kwa kutulia, sasa anasubiri malimbuko. Anashangaa wa kwanza katika wale walioomba mshahara wa kwanza ule ule kuliko alete malimbuko, kahonga. Wa kwanza huyo kaenda kuhonga, kwa sababu yeye ni Mungu, anaona. Unajua si huyo alinililia juzi, leo anaonga mshahara wa kwanza. Mwingine mshahara ule ule wa kwanza ambao ungekuwa malimbuko, kavurugia ndoa ya mtu. Mwingine mshahara vipi? Mwingine wote labda Wamekuja wawili ndio wamekumbuka, au wengine wametoa lakini si katika ukamilifu. Hivi Mungu, kwa mfano, mtu aliyekulilia anahitaji kazi, umempa kazi, kwa mshahara wa kwanza kaua ndoa ya mtu, unahitaji kumpa mishahara mingapi ili aharibu ndoa ngapi? Unafanyaje?
Nafuta kazi kabisa.
Huyo Mungu mmemsikia, anafuta. Manake atakutengenezea zengwe huko kazini, kila ukifanya hiki hakinogi, baadaye unakutana na barua imeandikwa fired. Kitu gani kimetokea? Hukutembea kwenye agano. Haleluya. Hukutenda sawa na neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema nani aliyetangulia kunipa anidai nimpe. Kwa sababu kuna wakati tunaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, bariki wanangu hawa, wape kazi. Mungu anajaribu kuangalia ule mpenyo aliyokupa wewe kazi ilileta matokeo gani kwenye ufalme wake. Anakuja kugundua, basi ngoja hata watoto wako nisiwape. Kwa nini? Wewe ulikuwa mwiba kwa watoto wako. Haleluya. Yaani kuna wakati Mungu anajuta kwamba yani hivi huyu aliniomba, nimempa kazi hii, nimempa na visafari safari, ndio ghafla kila kisafari anachoenda na wanawake. Anasema huyu sasa akizaa watoto huyu asipatikane mkuu katika familia yake. Someni Biblia, mnaionaga hasira ya Mungu. Ilipotokea mfalme mmoja aliyeaminiwa na Mungu akaharibu ule uaminifu, unakuta mpaka na uzao wake unaingia kwenye shida. Umepata nafasi nzuri sana ya kuwa sababu ya baraka kwa vizazi vyako, itumie vizuri. Haleluya. Umepata nafasi nzuri sana ya kukaa na Mungu majira haya, itumie vizuri. Tenda matendo kwa Mungu kwa imani. Simama kwa miguu yako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Oh, wa kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Ninajua shauku ya Mungu ni wewe utende vyema, na hauna nguvu zako mwenyewe za kukusaidia kutenda vyema. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Nitakuongoza kwenye haya maombi, lakini nitakupa nafasi wewe mwenyewe kumwambia Mungu kwamba angalia, nimetenda mambo mengi bila imani, bila unyenyekevu, bila upendo. Nimetenda mambo mengi kwako, nimeweka matumaini yangu kwenye mali kuliko kwako. Nimefanya mambo mengi, sikuweka hazina mbinguni, sikutumika kwa uaminifu kwako, sikufanya mambo kwa unyenyekevu. Mwambie Yesu akusaidie. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Asante kwa kujitoa kwa ajili ya maisha yangu. Ulikufa msalabani ili nipate neema ya kuwa mrithi wa zile ahadi ulizozileta.
Kwa ajili ya maisha yangu. Ulikufa msalabani ili nirudi kwenye ile nafasi ya kumiliki na kutawala. Leo nimejifunza moja ya mbinu zinazonisaidia kuingia kwenye baraka, kuingia kwenye kibali. Yesu, nisamehe pale nilipotenda mambo bila imani, nilipotoa sadaka bila imani, nilipotumika bila imani, badala ya baraka nilikutana na laana. Ninaomba toba Yesu, naomba unisamehe. Kuna mambo yanatokea sio kwa ajili yako Mungu, ni kwa ajili yangu.
Kwa mambo sio kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe, nitie nguvu tena, kama ulivyomwambia Kaini kwamba nikitenda vyema nitapata kibali.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, tie nguvu tena, kama ulivyomwambia kama nikitenda vyema nitapata kibali.
Nami ninakusudia kutenda vyema, kutenda vyema kwenye ufalme wako, kutenda vyema kwenye maisha yangu.
Nami ninakusudia kutenda vyema, kutenda vyema kwenye ufalme wako, kutenda vyema kwenye maisha yangu.
Ninasogea kwako.
Sogea kwako.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nitie nguvu kushika neno hili, nitie nguvu kutembea kwenye neno hili, nitie nguvu kutenda yaliyo sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nitie nguvu kushika neno, nitie nguvu kutembea kwenye neno hili, nitie nguvu kutenda yaliyo sawa mapenzi yako, Katika jina.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako.
Asante kwa uaminifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako.
Nenda mbele za Mungu kwa maneno yako kwa dakika kidogo. Mwambie Yesu kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako sahi. Bwana Yesu, asante kwa kusema nami, asante kwa kusema na watoto wako, asante kwa kutufundisha. Umetupa miji yenye baraka, umetupa kazi, umetupa ardhi, umetupa nchi nzuri, lakini si kila wakati tunaziona zile hazina na zile mali za sirini zilizofichika. Yesu, tukumbuke, kumbuka maisha yetu, kumbuka e Bwana, usituache wala usitupungukie, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tujaze tena, tuwezeshe kwa nguvu zako na kwa uweza wako, yafunike maisha yetu, funika kila mtu ambaye amelisikia neno hili. E Bwana, kaweke mzigo ndani yake wa kutenda vyema, asitende kwa mazoea, asitende kwa kuiga, bali atende sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Amen.